Onde bwensi.
Yule mzee anamwangalia
Omogaka oria origereria okomorigereria na omosae oria origereria omogaka oria.
na yule kijana anaangalia mzee, anamwambia mzee, unajua mimi ndiye msomi kuliko wote,
Otebia omogaka oria nomanyete ninche omosomi kobua bonsi.
mimi nimesoma zoology.
Inche nasomire zoology.
Na yule mzee anaangalia kijana,
Na omogaka oria origereria omosae oria.
kisha mzee anaambia kijana,
Erio omogaka oria otebia omosae oria, ee amaene naye omosae oyo.
kwa kweli wewe kijana unajua yesuology?
Ee.
Mema Media 254 Kenya.
Siku ya leo nataka niwape watoto hadithi ndogo
Rituko ria rero naganie abana omogano omweng'e iga ase eng'encho ye chingaki.
kwa sababu ya muda. Katika nchi moja palikuwa na kijana ambaye alijiona msomi sana,
Ase ense eyemo narenge omosae bwerorete ng'a nomosomi mono.
akaenda nchi za ng'ambo,
Akagenda chinse chia maiko, agasoma aroro, agakora ogosoma,
akasoma kule, akamaliza masomo, hata akapokezwa shahada ya PhD.
akaegwa edigiri ya PhD.
Na alipokuwa akirejea kwao, kulikuwa ng'ambo ya bahari,
Ekero akoirana, sobo yarenge ng'umbu y'enyancha.
lazima ungetumia feri
Goika kware gotumia obwato
ama ile meli ndogo ili uweze kuvuka ng'ambo.
gose emeri eria enke, erinde onyare goika eng'umbu eria.
Kijana msomi akarejea nchini mwao,
Omosae oria omosomi akairana gocha sobo.
na alipofika kwao lazima angepitia bahari aende kwao.
Na ekero aika sobo, goika yamobetereretie aetere enyancha aike sobo.
Na elimu yake yote
Na chisemi chiria chiaye chionsi, akaba n'obwenenu, akaba omwenenu, ogochaya abamwabo, akabatebia inwe, rigereria ango,
akawa na kiburi, akawa na kiburi, akikejeli wenzake, anawaambia nyinyi, hebu tazama, mimi ndiye mtu msomi sana
inche nomonto omosomi kerage,
ambaye nimepokeza shahada ya PhD,
eyo naeirwe edigiri ya PhD.
kumaanisha niko na elimu ya juu zaidi,
Eng'encho yaye onde ne chisemi chia igoro mono.
hata ningeenda kusomea zoology.
Igo nagenda gosomera edigiri eye igoro ye obotongi bw'ebinto.
Wale kijana akaonekana mwenye kiburi,
Omosae oria akarorekana omonyene obwenenu.
akaambia wale vijana walikuwa pale baharini,
Agatebia abasae baria barenge nyancha,
mnaweza mkanipeleka kwetu?
ne monyare kong'iki seito.
Juu ya kiburi chake, wale wakamwambia hatuwezi,
Ase eng'encho y'obwenenu bwaye, baria bakamokania ntokonyara, ntokonyara.
hatuwezi. Akawa anatembea
Abageka mobetereria atare,
anauliza mmoja baada ya mwingine,
iga akoboria oyomo ase oyonde.
na alipofika mbele akapata mzee mmoja mkongwe,
Na ekero aika aria bosio, akanyora omogaka oyomo omogotu.
hata nywele zake zilikuwa zimeanza kuwa nyeupe nyeupe.
Nonye etuki yaye ekanyora yachakire koba ye chimbuche.
Akamuuliza mzee, ni kwa miaka ngapi umekaa hapa?
Akamoboria omogaka oria, nase emiaka erenga kwabeire aa?
Kwa hii kazi yako umefanya kwa muda gani?
Emiaka erenga gwakorire emeremo eye yao?
Yule mzee akamwambia, mimi nimekuwa hapa tangia kijana hadi sasa,
Omogaka oria akamotebia, nabeire aa korwa obosae bwane,
na hata naona naenda kuzeeka.
naende narorire nkogota ngochia.
Yule kijana kwa kiburi
Omosae oria ase obwenenu
na ukejeli ndani yake
na ogochaya ime yaye, agatebia omogaka oria, omogaka oyo ntegerere,
akaambia yule mzee, wewe mzee nisikilize, unajua zoology ni nini kwanza?
nomanyete zoology eng'encho yaye?
Unajua hata mimi ndiye msomi kutoka kijiji chetu,
Nomanyete ninche omosomi korwa ekenyoro giaito?
na wewe mzee bure kabisa unakaa hapa tangia ulipokuwa kijana.
Naye omogaka oyo aye mbosa kwabeire aa korwa obosae bwao.
Yule mzee akaangalia kijana
Omogaka oria akarigereria omosae oria ne chisemi chiria chiaye chionsi, akamororera amabera.
na elimu yake yote, akamhurumia sana. Lakini yule kijana akaenda mbele,
Korende omosae oria akaenda bosio, agatebia omogaka oria, igo ntagete ontambokie enyancha eye, ntagete ng'ende seito.
akaambia mzee, nataka univushe bahari, nataka kwenda kwetu, wewe unaweza ukanivukisha pale?
Inee, aye nong'ikie eng'umbu eria?
Yule mzee akamwambia,
Omogaka oria akamotebia, ninkoire.
nitakupeleka. Najua panapo wazee
Momaete ande onsi ase abagaka bare, ing'ana niri gosareka.
hapaharibiki jambo. Yule mzee akaangalia kijana,
Omogaka oria akarigereria omosae oria,
licha ya upungufu wake
igoro nonye obwate oboreme bwete, na obwenenu bwaye,
na kiburi chake na lugha ya ukejeli,
n'omonwa oria n'amang'ana aria are gokwana yogochaya.
kwa ajili mzee alikuwa anatafuta pesa,
Ee, omogaka oria ngorigia arenge chibesa, akarora tiga amoire sobo.
akaona wacha ampeleke kwao. Wakaanza safari.
Bagachaka
Fika katikati ya bahari,
Ekero baika nyancha gati,
yule kijana anasimama,
omosauri agatenena.
anaanza kusema kwa sauti ya juu,
Achaka gokwana ase eriogi rinene,
nani msomi kama mimi
ning'o omosomi buna inche, ori naikeranirie amasomo,
ambaye nimehitimu nikapewa cheti cha zoology?
nkaegwa ecertificate ya zoology, inche nomosomi kobua onde bwensi.
Mimi ndiye msomi kuliko wote. Yule mzee anamwangalia
Omogaka oria origereria otokomorigereria, na omosauri origereria omogaka oria.
na yule kijana anaangalia mzee, anamwambia mzee, unajua mimi ndiye msomi kuliko wote,
Otebia omogaka oria, nomanyete ninche omosomi kobua bonsi,
mimi nimesoma zoology.
inche nasomire zoology.
Na yule mzee anaangalia kijana,
Na omogaka oria origereria omosauri, erio omogaka oria otebia omosauri, amaene aye omosauri,
kisha mzee anaambia kijana, kwa kweli wewe kijana unajua yesuology?
nomanyete zoology, nomanyete yesuology?
Unajua yesuology? Yule kijana akaambia mzee,
Omosauri agatebia omogaka oria, aye omogaka oyo,
wewe mzee, nimepitia vitabu vyote vya shuleni,
naetire ebitabu bionsi bi'ogosoma,
sijaisikia kitu inaitwa yesuology.
nanya koigwa egento gekorokwa ng'a yesuology, takong'aina, inche ninche omosomi.
Acha kunidanganya, mimi ndiye msomi. Wakaendelea na safari.
Bakagenderera orogendo.
Walipofika wakiendelea kwa bahari,
Ekero bagenderete orogendo ase enyancha,
bahari ikachafuka,
enyancha egochogana,
mawimbi yakaanza kupiga.
emerinde egacha.
Kwa umbali, manake mzee alikuwa na mazoea,
Ase obware ekiagera omogaka oria nanarete,
akaona mawimbi yameanza ya bahari,
akarora emerindo y'enyancha yachakire, enyancha yochoganire, naende egegocha ne chinguru chinene.
bahari imechafuka na inakuja kwa kishindo. Akiangalia kijana,
Ekero akorigereria omosae oria, tamanyeti yesuology.
amjui yesuology. Kijana anapoangalia mzee,
Na ekero omosae oria akorigereria omogaka,
yeye anaona elimu yake.
origereria orora chisemi chiaye.
Mzee akiangalia kijana,
Omogaka okorigereria omosae,
anaona jinsi amepungukiwa.
orora buna aremeire.
Mzee akauliza kijana swali la pili,
Omogaka oria akaboria omosae oria okobori gwa kabere, ekiagera enyancha yochoganire, akaboria omosae oria, aye omosomi,
maana bahari imechafuka. Akamuuliza kijana, wewe msomi, unajua kuogeleology?
nomanyete kuogelology?
Unaweza kuogeleology?
Nomanyete kuogelology?
Yule kijana akaambia mzee,
Omosae oria agatebia omogaka,
mzee ni kama wewe umepungukiwa.
narorire omogaka oyo naye oremeire, nomanyete inche nomosomi, tagonkorera gosori, inche nomosomi nakorire amasomo.
Unajua mimi ni msomi, acha kucheza na mimi. Mimi ni msomi, nimehitimu. Maneno ya kijana yakawa ya kejeli kwa mzee,
Amang'ana aria omosae yakaba nawe ogochaya omogaka oria,
na mawimbi yanaendelea kuharibika.
na emerindo negendererete gosareka, enyancha yasarekire,
Bahari imechafuka, bahari ikaendelea kukimbia na mawimbi yake.
enyancha ekagenderera kominyoka na emerindo eri.
Mzee anaangalia kijana,
Omogaka oria akorigereria omosae oria, orora buna aremeire,
anaona jinsi amepungukiwa, anajaribu kuangalia mbele,
ochia otema korigereria bosio, amaene enyancha yochoganire, na ase amaene
kwa kweli bahari imechafuka. Na kwa kweli kijana hajui kuogeleology,
omosae oria tamaeti kuogelology, iga amanyete zoology.
yeye anajua zoology. Kijana Yesu hajui yesuology,
Omosae oyo tamanyeti yesuology, iga amanyete zoology.
yeye anajua zoology. Wana na binti za mfalme, wewe unajua nani siku ya leo?
Abana b'erwoti, era aye ning'o omanyete?
Tunaomba.
Iga tosabe.
Baba na Mungu wetu, ni asante kwa maana unaenda kunena pamoja nasi. Kwa kweli na kualika katika nyoyo ya kila mmoja, ikikupendeza hata ukawanong'oneshea kwa sauti kila mmoja atakayesikia. Hili siku ya leo tutakapotoka hapa tuende tukiwa tumebadilika. Nisushwe kama mnenaji wako, ili Yesu wangu inuliwe, watu hawa wakuone, hata wasikumbuke jina langu, bali wakumbuke wewe Yesu. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Wana na binti za mfalme, unajua kuogeleaje?
Abana b'erwoti, nomanyete kuogeleology?
Hata kama mawimbi yameharibika,
Onye emerindo yachire, enyancha yachoganire,
bahari imechafuka, wewe unang'ang'ana kutafuta kipato cha ulimwengu,
aye igo okorigia egento keragokonye ense, tobwati ribaga na Yesu.
hata huna muda na Yesu, unajifanya uko busy sana,
Igo ogwekora ng'a igo ore bw'emeremo emenge, tobwati engaki na Yesu.
hauna muda na Yesu.
Ng'ana ya lero.
Neno kuu la siku ya leo
Ring'ana rinene ria rero.
inasema kwamba ujumla
Igo rigoteba ase oboamo
wa kushinda vita kuu,
kobua esegi enene.
ujumla wa kushinda vita kuu
Oboamo kobua esegi eria enene
unahitaji mbingu ijihusishe.
neganeti igoro yesoanani.
Kitabu cha Petero wa pili
Getabu ya Petro ya kabere 3 mfumo 10.
3 fungu 10, na Biblia inasema siku ya Bwana yaja,
Biblia igeteba rituko ry'Omonene ngocharire nekero rigocha
na itakapokuja inakuja kama siku ya mwizi.
igo rigocha buno rituko ry'omoibi
Wala ikawa umetembea kwenye bahari,
naberanyarekane gwatarire nyancha
umetembea dunia yenye shida,
gwatarire ense y'emechando rituko ry'Omonene ngocharire nario rigocha buno omoibi.
siku ya Bwana yaja na inakuja kama mwizi. Kama kweli mwenyewe angejua siku za mwizi,
Onye omonyene nkomanya arenge rituko riria omoibi agocha
angeendelea kuongeza walinzi.
igare komenta abarendi na ekiagera totamanyeti nagiekogera okonyora twararire kero kende kwanyora twatundokire ekanisa
Ni kwa sababu hatujui, ndiposa unapata tumelala, hata tumesinzia kanisani. Hatujui wakati wa kufanya kazi,
ntomanyeti rituko riogokora egasi ninki tobwenerete gokora.
ni nini tunastahili kufanya. Wana na binti za mfalme, dunia karibu kufunga historia,
Abana b'egoti ense ng'ang'ere goikera omoerio omogano oye
na itakapofunga dunia historia yake,
nekere gochokora omogano oye
wewe utakuwa umesimama upande gani?
aye ng'ai oratokoteneine aye ng'ai oratokoteneine ngane tinda rituko ria rero
Wewe utakuwa umesimama upande gani? Nataka nitangaze siku ya leo kwamba urejeo wa Yesu Kristo
ng'a okoirana kwa Yesu Kristo kwabere yange nere nache na bwanje tibwanja nokana Yesu itongo chale nekera agocha ng'ai arakonyore abana b'egoti
uko karibuni, na atakuja, upende usipende, hata ukatae, Yesu wetu anakuja. Ile atakapokuja atakupata huko namna gani? Wana na binti za mfalme, unapoendelea kwenda chini, kitabu cha Petero wa pili
ekero gotuka gokinta egetabu kia Petro ya kabere 3:10 egoteba baria abari ba Nyasaye
3:10 inasema kwamba wale ambao ni wa Mungu, hata nini kiwapate njiani,
kende gionsi na kebanyora nchera
hawataweza kudanganywa.
mbakonyara kong'ainwa amaene twang'ainirwe
Kwa kweli tumedanganywa. Hata mahubiri yamefanywa ya uongo kule nje,
amarani yona yobori makorirwa risiko
hata mifuto ya ulimwengu, hata wakati mwingine ukadanganywa na dawa ya uongo
nonya n'emeng'uso yense na kero kende okang'ainwa n'eriogo ry'oborimo ng'andi gokonye
eti ingekusaidia, kumbe ilienda kumaliza familia yako.
korende eriya gokore amate yao gose okang'ainwa omong'ina akang'ainwa
Mama akadanganywa eti ili upendo uongezeke, enda wekea dawa hii mume wako.
erio obwanchani bomenteke genda obekere omogaka eriogo eri kware komanya nkware kobeka riogo riri korende bono rora ekero kwabeka eriogo riri
Ungelijua haungeweka ile dawa. Lakini sasa hebu ona, ulipoweka ile dawa, jinsi ambavyo mume wako anateseka.
rora ng'o omogaka achandegete obaminto
Wewe ndugu mpendwa, achana maneno ya ulimwengu.
tegana n'amang'ana y'ense enyancha yochoganire emerindo n'emenge
Bahari imechafuka, mawimbi ni mengi, lakini wale ambao hawatadanganywa
korende ase bari batanyare kong'ainwa
ni wale ambao wako na msimamo thabiti,
mbaria bare n'ogotenena kwa boronge
ambao ni wasomi wa neno.
abara abasomi b'ering'ana tegera omwanchwa
Sikiliza ndugu mpendwa, urejeo wa Yesu Kristo, kitabu cha Ufunuo 14:14
okoirana kwa Yesu Kristo egetabu kiokomanuka 14:14 igo kegoteba na nkarigereria igoro
inasema, na nikatazama juu, nikaona ambaye
nkarora oria ogocha
anakuja na mawingu, amevalia nguo nyeupe,
ngocha are n'amare obegete eyanga endabu
analetea dunia utukufu.
okoretere ense obonene
Kama hujajiunga naye,
onye torabwatana nere onye torabwatana nere tokorora obonene bwaye.
kama hujajiunga naye, hautaona utukufu wake. Yesu atakapokuja, atakuja na sura mbili.
Yesu ekero arache nache n'ebieni bibere nache n'ebieni bibere ekieni egetang'ani
Atakuja na sura mbili. Sura ya kwanza ni ya utukufu wa mbingu, na itawafurahisha walio watakatifu.
neri obonene bwa igoro na ekieni ekinge gwakibaria abachenu.
Sura ya pili usikubali kuiona,
Ekieni ya kabere togania korora ekieni ekio togani korora ekieni ekio
usikubali kuiona. Ni sura ya chuki, Wapendwa, unaposoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana
Tegerera abanchwa. Ekero ogosoma egetabu giokomana kwa Yohana 19,
19:11 hadi 14 inasema kwamba akaonekana akija ulimwengu
11 goika 14, nigo kegoteba akarorekana ogocha ense
na utukufu wa mbingu, akiwa na farasi weupe,
n'obonene bwa igoro, ore nefarasi endabu,
anakuja kuokoa walimwengu,
ogocha gotoria abense
wale ambao wamejiunga na mbingu.
baria babwatanire na igoro.
Hautaweza kuokolewa kama bado uko na vijimambo vimekufunga,
Aye tokonyara gotorigwa onye kore n'amang'ana getagosibete,
kama bado hujamtambua Yesuology,
onye toramomanya Yesu,
kama mambo ya ulimwengu yamekufunga
onye amang'ana Yesu agosibete, naende tobwati chingaki na Yesu.
na huna muda na huyu Yesu. Sikiliza, anapokuja anakuja kama mfalme wa wafalme
Tegerera, ekero agocha iga agocha buna omorwoti bw'abarwoti n'omonene bw'abanene.
na mkuu wa wakuu. Anapokuja atakuja na nguvu za kimbingu.
Ekero agocha iga agocha ne chinguru chia igoro.
Sijui wewe utakuwa wapi, sijui utakuwa wapi.
Imanyete aye ng'ai orabe, imanyete ng'ai orabe.
Atakuja na nguvu za kishindo,
Iga agocha ne chinguru chi'okwoboi nekere eriso narimorore.
na kila jicho litamuona, na hata wale waliompiga mijeledi
Nonya mbari bamwagete emecharichi
wakamtemea mate.
bakamotwera amate,
Na hata unajua, nashangaa wakati mwingine
omanyete ekero kende okorakumia.
hata wale waliokuwa wananuka mdomo,
Nonya mbaria abare komorutera amang'ana korwa omonu,
wale waliokuwa wananuka mdomo,
baria emenu yabo yare gotioka,
hata akasahau kuburashi meno,
bakeba gotigiti nonya na amaino abo, ng'a nonya mbarabwo bamotwerete Yesu amate, na akaremereria aria omosalaba
pia naye walimtemea Yesu mate na akavumilia msalabani kwa sababu yangu mimi na wewe,
ase eng'encho yao na inche.
ili leo tuwe hai,
Erio rero totoke tobe moyo,
tusimame tukitaja jina lake kwa wenzetu,
totenene togokwana erieta riaye ase abaminto,
tuwapee wenzetu tumaini tosha.
tobae abaminto gosemeria goisaine.
Hata kama bahari imechafuka,
Nonye enyancha yochoganire,
najua kunao wa Yesu,
nimanyete mbaro aba Yesu, nekero arairane mbagende nere.
na atakaporejea wataenda naye. Upende usipende, ukubali ukatae, Yesu anarejea na ni hivi karibuni.
Bwancha tibwancha, oitabe gose okane, Yesu nkoiranare na bwango iga.
Na anapokuja anakuja na jambo moja la kuangamiza ambaye ametutesa.
Nekero agocha, ngocha are nering'ana erimo, gosiria baria batochandete.
Kwa kweli shetani ametutesa kwa muda mrefu,
Momanyete Saitani otochandire ase engaki entambe, obeire omong'ainereria,
amekuwa mdanganyifu, anafanya waume wanakuwa wadanganyifu,
okorire abasacha koba abang'ainereria,
wanawake waheshimu ndoa zao,
abang'ina mbatigeti chinyangi chiabo, abae bana mbari koigwera abaibori babo, mwanchani mboiyo ase amate.
watoto hawasikilizi wazazi wao, hakuna upendo kwa familia. Yesu atakaporejea haya yote yataisha.
Yesu ekero agochi koirana, ayonsi naere.
Alipoyamaliza msalabani
Ekero ayakorete onsi omosalaba,
na hata akatuhakikishia kwamba yote yamekwisha, wote tujipeleke kwake.
naende agatoenekeri ing'onsi aerire, tiga tweire asare ase omobaso rero.
Katika mchana wa leo, jaribu kujiunga na mbingu,
Tema kobwatana na igoro,
husisha mipango yako na Mungu,
erinde omanya onyore ng'a nore amo na Nyasaye, tagosang'ana na abanto b'ense.
acha kujiunga na walimwengu. Urejeo wa Yesu Kristo
Momanyete aba Yesu Kristo igo orabe bw'ekeene, orimo mboiyo, namaene Yesu ngochare.
utakuwa wa hakika, hakuna udanganyifu. Ni kweli Yesu anakuja. Achana wale waongo wanaopea Yesu tarehe ya kuja.
Tigana na baria abanyaborimo, abari bakorwa chitariki ng'a eki naki Yesu akoirana.
Yesu alihakikishia wanafunzi wake
Yesu akaenekeria aborokigwa baye
kwamba urejeo wake,
ng'a okoirana kwaye, ogocha kwaye eria kabere,
kuja kwake mara ya pili, hakuna hata malaika anayejua,
onde taiyo nonya n'abamalaika bamanyete, nonya nere omonyene tamanyeti, oyo omanyete Nyasaye omonyene.
hata yeye mwenyewe hajui. Anayejua ni Mungu mwenyewe. Kisha na wewe uko pale unasikiliza ngojera za watu,
Naye boigo okwaigwa abanto bagoteba ekero Yesu akoirana, abande abanyaborimo bakong'aina
wengine wadanganyifu wanakudanganya eti Yesu amesema nani
ng'a Yesu otebire iga ng'agochare chitariki gete,
anakuja tarehe fulani. Wengine wanajiunga na makanisa ya ajabu,
abande
Danganya.
Ning'o oyo ogokong'aina?
Hiyo uongo wote, siku ya kiyama utafika kikomo na utasitishwa.
Oborimo obo bwonsi, engaki y'omoerio, nogoikera omoerio, na bwensi mbonacherwe ekina.
Manake aliye mkuu, mhubiri na mnenaji mkuu
Ekiagera oyore omonene, omorandia na omokuani omonene,
ambaye anatuombea hata sisi wanadamu,
oria ogotosabera nonya nintwe mwanyabanto,
atarejea kama hakimu
nairane buna omonachi ekina,
na atakuja kuhukumu kila mmoja wetu
na nache kogambia kera oyomo oito,
kulingana na matendo yetu.
kobwatekana nogokora gwaito.
Ndugu mpendwa, urejeo wa Yesu inasema hivi, kutakuwa kila mmoja atashuhudia.
Omwanchwa, okoirana kwa Yeso iga egoteba iga, na kera eriso narimorore.
Kitabu cha Ufunuo fungo 7,
Egetabu giokomanoka 52,
fungo 1,
egefungo egesieri ekemo,
fungo 7.
egesieri ekemo efungo 52.
Ufunuo wa Yohana 1
Okomanoka kwa Yohana eyemo efungo 52 gegoteba iga, ekero arache kera eriso narimorore,
fungo 7 inasema hivi, atakaporejea kila jicho litamuona, hakuna atakuwa na kisingiti.
onde taiyo oratware egetambero, nonya mbari bamoitete, rituko eri mbamorore ogocha.
Hata waliomuua siku hiyo watamuona akija. Anasema hivi, urejeo wake
Iga agoteba iga, okoirana kwaye kera oyomo naigwe, kera oyomo naigwe.
kila mmoja atasikia, kila mmoja atasikia. Watesalonika wa kwanza
Abatesalonika y'eritang'ani inye efungo 15 iga gegoteba,
mlango wake wa 4 mstari wa 16 inasema kwamba malaika ataonekana na akipiga mayowe,
omomalaika akarorekana ogwaka egeturi,
atakuja na sauti ya mbingu ambaye kila mmoja ataisikia.
naake neriogi ria igoro, na kera oyomo naigwe, nonya nemouko nanyare korora, nonya nomotino naigwe eriogi erio,
Hata kipofu ataona, hata kisiwi atasikia hiyo sauti. Na hata wale ambao wanachechemea,
nonya mbaria bagosobora, baria bare ebirema baegwa amagoro yogotara.
wale ambao ni viwete, watapewa miguu ya kutembea. Hiyo ni siku ya urejeo wa Yesu.
Erio rituko riria Yeso akoirana, tegerera omwanchwa, erio rituko riokoirana kwa Yeso.
Sikiliza ndugu mpendwa, hiyo ni siku ya urejeo wa Yesu. Katika ufufuko wowote,
Ase okobokiwa konde gwonsi,
wote watasikia sauti
bari bonsi mbaigwe eriogi riaye, ng'a Yeso nkoirana are.
kwamba Yesu anarejea. Na hata kama tuko na visiwi,
Nonya tore n'emetino,
siku ya urejeo wa Yesu
okoirana kwa Yeso amatabo naigoke, naende mbaigwe.
watafunguka masikio na wataweza kusikia. Manake Yesu mwenye heshima anarudi,
Ekiagera Yeso omonyene esiko nkoirana are,
anakuja na utukufu wa mbingu.
gochare n'obonene bwa igoro.
Ndugu mpendwa, tunaambiwa kwamba atabadilisha miili yetu.
Omwanchwa, igo togotebiwa naonchore emebere yaito,
Huu mwili wenye maumivu,
omobere oyo tobwate bw'ebirukunyo, omobere oyo ogokwa nontoonchorerwe, toegwe omobere omwao, omobere oyo bw'emechando, amarwaire akere eng'encho, ntoonchorerwe abana ba Nyasaye.
huu mwili wa kufa, tutabadilishiwa, tupewe mwili tofauti. Huu mwili wa mateso, magonjwa ya kila aina, tutabadilishiwa wana wa Mungu. Hatutakuwa na mwili huu tena, tutakuwa na mwili mwingine, tutakuwa na mwili mwingine.
Ntokoba n'omobere oyio naende, ntobe n'omobere onde, ntobe n'omobere onde.
Naambiwa kwamba Yesu atakapokuja, yale yote yaliyokuwa yameharibika
Igo ngotebiwa Yeso ekero arairane, aria onsi konyora asarekire, nakorwa ase oboyia,
yatafanywa upya tena. Hakuna magonjwa katika urejeo wa Yesu.
amarwaire taiyo ekero Yeso akoirana.
Hakuna kusema kwamba mimi nilikuwa kisiwi katika urejeo wa Yesu.
Mang'ana yogoteba ng'a inche nomotino ekero Yeso akoirana taiyo.
Hakuna upofu katika urejeo wa Yesu.
Koba omouko taiyo ekero Yeso akoirana.
Yote yataisha.
Ayio onsi naere.
Na wale waliokuwa waaminifu
Na bari bonsi barenge abegeni mbaimokererigwe igoro, mbaegwe omobere omoyia,
wataweza kuinuliwa, watapewa mwili mpya, watawekwa free wote.
bonsi mbasiborwe,
Hawatakuwa na mambo ya kuwafinya tena.
mang'ana taiyo naende arachikobamiga.
Hakuna kutafuta school fees mbingu mpya.
Aria ase ense enyia korigia efisi taiyo,
Hakuna kwenda kwa waganga mbingu mpya.
kogenda ase abanyamosira ase ense enyia taiyo,
Maana ya kwanza yatakuwa yameisha.
ekiagera aria yeritang'ani atokaerire.
Wote tutakuwa na fikra mpya.
Kera twensi totware ebirengererio ebiya.
Hakuna mwenye atakuwa akilia.
Monto taiyo orakomokorera,
Hakuna mwenye Mfalme.
Abana b'engoti ya igoro.
Nataka mnisikilize.
Nataka yomba netimoniwe.
Wale waliokufa wakiwa waaminifu,
Bari bakwete barabegeni rituko riria omoerio
siku ya mwisho hakika watafufuka.
amaene mbaboke.
Wale waliolala wakiwa wamekuwa wakiwa waaminifu,
Baria bararete barabegeni rituko riomoerio mbaboke.
siku ya mwisho watafufuka. Na wale watakaosalia wakiwa waaminifu
Na baria batigaire batari abegeni
watabadilishwa miili yao,
mbaonchorwe emibere yabo
maana utukufu wa mbingu ukashashuka.
ekiagera obonene bwa igoro mboike ntoreterwe ogotoreka engaki eyo.
Tutaletewa wokovu siku hiyo. Sikiliza ndugu mpendwa, mwili huu wa kufa tutapewa mwili wa kutokufa,
Tegerera omwanchwa omobere ogwo ogokwa ntoegwe omobere otagokwa
na mbingu itashuka.
na igoro neike.
Yesu atakuja na utukufu na ataweza kutuokoa wote.
Yesu nache n'obonene nere natutori twensi
Tutapaa naye kwenda mbinguni.
ntorinde twensi kogenda igoro
Tutapita katika bahari ya kioo,
ntoeta ase enyancha y'ekerore
mahali kila mmoja wetu
ase kera oyomo oito
atapokea mwili mpya,
aranyora omobere omoyia
maana tutabatiziwa wote pale.
ekiagera twensi ntoonchorerwa abwo.
Batizo ya duniani inaashiria batizo, kubatizo kuu ya mbingu.
Ebatiso yense igeragete ebatiso eria enene ya igoro.
Sikiliza ndugu mpendwa, makambi haya ya dunia yanaashiria kambi kuu itakayokuwa mbinguni.
Tegerera omwanchwa chikambi echi chiense egochiragete ekambi eria enene erabe igoro
Jitahidi ufike katika kambi hilo.
naye korombokia goika ase ekambi eria igoro
Jitahidi ufike kambi hilo.
erwe erinde oike ekambi eywo.
Sijui kama utafika,
Imanyeti gose noike,
sijui kama uko tayari,
imanyeti gose norange ndera norange
lakini uko tayari kweli? Unasema uko tayari na unakuja kanisa saa 5,
igo ogoteba ng'a ngore naende gwacha ekanisa chinsa isano ng'a naye ngochiore igoro chinsa isano
eti nawe pia unaenda mbinguni saa 5 kweli? Maana wakati malaika wamechukua orodha,
ekera abamalaika bairire omobaro
wamepeleka majina kwamba hawa ndio waliohudhuria,
bairire amarieta ng'a barabwo batoka bachire eri nario ogocha ekanisa naende otebe igoro ogocha
eti wewe ndio unakuja kanisani na unasema naenda mbinguni. Kujitahidi kwenda kuhudhuria kambi la mbingu
kweka ase erinde ochi gosoa ekambi eria ya igoro
ni kujua kwamba hata Sabbath school unafaa kufikia,
goika omanye ng'a nonya ase abasukuru goika ore
hata ukajua kusoma lesoni
erio omanye gosoma elesoni
na hata ukajua kucomment kwenye lesoni.
naende omanye nonya nokomentera elesoni.
Ndugu mpendwa, nisikilize, uko tayari kwenda mbinguni?
Omwanchwa ntegerere norange kogenda igoro amaene norange kogenda igoro ekambi ya igoro
Kwa kweli uko tayari kwenda mbinguni? Kambi la mbingu siku zote tutakuwa tunahudhuria.
eria ase twensi torabe togochia igo nkumetie ense eye ng'a naore ase chikambi aa
Nashangaa duniani eti uko kwenye makambi, lakini siku ya mchana hutakuwa.
korende chinsa chia mogaso tori koirana timanyeti gose noike igoro togoika igoro nonya Nyasaye tagwancha
Sijui kama utafika mbinguni. Hauwezi ukafika, na hata Mungu hatakubali. Maana hahitaji watu watakatifu katika kazi,
ekiagera Nyasaye tatageti abanto abora ase emeremo
anahitaji watu wako serious,
abaganeti abanto bare serious
ambao wako tayari katika kazi,
abari barang'a ase obokoreri
wanajua kwamba sabato inaisha jioni,
bamanyete gesabato nkoerere marogoba eyatagete igoro marogoba naende nere mogoroba
iliyoanza jana jioni na itaisha jioni. Wanastahili kuhudhuria makambi hadi jioni, jioni ikue.
baganeri goika chikambi goika mogoroba erinde magoroba erieke takoba na saitani rinde takoba na chisabari rituko ria esabato
Acha kuwa na safari siku za Sabato. Acha kuwa na safari zisizokuwa na maana siku ya Sabato.
takobanga chisabari tari chieng'encho rituko ria esabato
Fika kwenye Sabato kwa wakati.
ika ase emesangerekano ya echisabato chingaki chigwenerete
Hudhuria ibada zote za Sabato.
ika ase amorokereri bonsi ya esabato
Maana hata wewe unahitajika hivyo,
ekiagera nonya naye noganeiribo
ndiposa upate kibali ya kukufikisha mbinguni.
erio onyore etigiti yogosoa igoro
Nashangaa kanisani,
igo ngoichana kero kende ase ekanisa nonya mbono igo ng'ichanete
hata sasa nashangaa kwamba kuna baadhi yetu hapa
ng'ambaro abande baita
wanaikawa hawatahudhuria kambi la mbingu
abaroche barorire ng'a tibagoika ase ekambi eria igoro
kwa sababu eti hawakuhudhuria siku zote,
ekiagera abange baito ntochetie ekambi amatuko
eti hawakuwa na Yesu.
tari ng'a batarenge na Yesu
Walimsikia Yesu, Hata wakawa na yeye, wakasikia akihubiriwa,
nabo bamoigwete Yesu naende bakaba nere bakaigwa buna akorandigwa
na hata siku zote walikuwa kanisani,
nonya na amatuko onsi nabo bare ekanisa
lakini walikuwa na vijisababu vyao.
korende mbabwate ebitambero byabo.
Ndugu mpendwa, uko tayari kufika kambi la mbingu kweli?
Omwanchwa norange gosoa ase ekambi ya igoro onye naye okonyorwa ekanisa mobaso tori koirana ekanisa
Kama wewe unachelewa kanisani, mchana urudi kanisani, eti unaenda nyumbani unakaa huko.
ng'a gwachire ka kwararo
Wengine wanaenda kutazama televisheni pale,
abande bachikoigora chitibi barigereria
hauna muda wa kurudi hata ukasoma lesoni kanisani,
tobwati ribaga riokoirana bwegere nonye eleseni ekanisa
hauna muda hata wa kutembelea wagonjwa.
tobwati ribaga nonye ogotarera abarwaire
Wewe uko kanisani tu bado,
aye igore ekanisa igo bosa nonye ne sadaka torikoru
hata hutoi sadaka, hata hujui matoleo ya Mwenyezi Mungu
tomanyeti okorwa kwa Nyasaye
kwamba zaka na sadaka ni takatifu,
ng'a chisadaka ne chitaisi ne chinchenu
na uweze kuirejesha kanisani ndiposa impendeze Mungu.
na noganeiri koyereta ase ekanisa erwe Nyasaye
Alafu unasema unaenda mbinguni.
erio omanya goteba ng'a nkoenda ore igoro
Sijui unaenda mbingu gani?
timanyeti rigoro erio yogocha timanyeti rigoro erio yogocha.
Sijui unaenda mbingu gani? Ndugu mpendwa, ulimwengu tunaoishi
Omwanchwa oyominto onse iga tomenyete ntobwate omobisa oyomo
tunaye adui mmoja ambaye kila wakati anapeleka ripoti mbaya mbinguni,
oyo okoira chiroboti kere engaki ari igoro noyu Saitani egasi emeremo yaye kere engaki
na huyu ni Shetani. Kazi yake kila mara ni kutufanya tuwe wakosefu mbinguni.
nakorora ng'osoereire abaria ba Nyasaye ari igoro.
Unajua, wakati mwingine mzazi
Omanyete chingaki omoibori
ana uwezo wa kununulia mtoto wake simu ya 20,000,
nabakonyara kogorera omwana oye esimi yechilifu 20
lakini Biblia na kitabu cha kusoma kanisani ya 500 hawezi.
korende Biblia na egetabu giogosoma kia miaka 4 ekanisa tarikonyara
Na hata tumeweka Biblia zetu kwenye simu.
nonya Biblia yebekire ase esimi
Ipo siku hizo program zitaisha,
momanyete chisimi echi rituko erimo ngochichire chimise
na itastahili neno lisimame peke yake.
naende egento keratenene gioka na ering'ana timanyeti aya ase oratenene rituko riogotagora nerituko riogotaoni
Sijui wewe utasimama wapi. Siku ya kutonunua, siku ya kutouza. Maana haujapewa stakabadhi ya kuruhusu use.
ekiagera toiri tobekirie ekemanyereri giokogora gose giokoni toraegwa obosibore obwo noyo okorwa obosibore obu
Haujapewa kibali hicho. Na anachokipeana ni ibilisi aliyeanguka kutoka mbinguni.
ng'achieni oria otugutete korwa igoro rituko ngocharire rituko ngocharire nagotebia amang'ana atato bwancherane
Ipo siku itafika. Ipo siku itafika. Atakwambia maneno matatu. Ukubali, utumie simu yangu
obwancherane okorere esimi yane emeremo naende osasime
na uniabudu mimi, ama unipe simu yangu
gosong'iraneria esimi yane
uabudu mwenye unataka.
osasime oyoganeti nenyaonekana rituko erio
Alafu itapatikana siku hiyo hauna Biblia, huko ulikuwa unategemea simu.
tobwati Biblia ekiagera aye na esimi kware gokorera emeremo
Unajua hata ninapoenda kuhubiri wakati mwingine
nabo manyete nonye engaki ende ekero giokorandia
sipendi kusimama na simu kwa jukwaa,
ninganeti gotenena korwa amadhabahu na esimi
eti ndio natumia kuhubiri.
ng'a nere ntagete korangeria korwa abana b'erwoti
Wana na binti za mfalme, Mungu anahitaji uwe na ujumbe
Nyasaye naganeti obe na amang'ana aya
ambao unatoka katika nakala hii.
aya korwa ase egetabu eke
Utembee na nakala yako ambayo ni Biblia
otare na ebuku yao erakoe obobui erakoe obobui.
itakayokupa ushindi, itakayokupa ushindi. Nisikilize ndugu mpendwa, Wakorintho wa kwanza
Ntegerera omwanchwa Abakorinto b'eritang'ani
mlango wa 2
egesieri 2
mstari wa 9 inasema kwamba atakaporejea kila jicho litamuona
kifungo 9 gegateba ekero arairane kere eriso narimorore
na vitu vyote vitakuwa vimebadilika
n'ebinto bionsi bitoke byaondokire
na vitakuwa vya upendo
na bionsi mbibe by'obwanchani
kwa wale ambao wanamkubali peke yao,
ase baria baratoke bamwanchire boka
kwa wale watakaomkubali peke yao.
ase baria baratoke bamwanchire boka.
Kitabu cha Ufunuo 21:2,
Egetabu giokomanoka 21 ebifungo 2
uruke usome 14
ocharoka ogende ebifungo 14 goika 15 na kemo
hadi 16, Hayajashuhudia.
Maisa ito taraenekia.
Tunaambiwa tu maneno mazuri juu ya mbingu.
Igo togotebiwa amaya igoro ya igoro.
Nisikilize, mimi natamani kufika pale,
Ntegerere. Inche ning'aneti ng'ikaria.
ndiposa nijue yale ambayo nimekuwa nikiyasikia,
Erinde ndoraria nabeire nkoigwa.
hata nikayaona,
Erinde naende nyarore.
nijue jinsi hata rumu yangu inaonekana mbinguni,
Ndorekane ng'a naki mwane gochikorekana ari igoro.
hata nyumba tunazolala.
Nonya ne chinyomba echi tokorara.
Umenunua kitanda kikubwa, umeweka matresi kubwa,
Kwagorire egetanda ekenene. Kwabekire ematresi enene.
blanketi ni comforter,
Oborangeti ne comforter.
na bado unajihisi baridi.
Naende gokorara ogokoigwa embeo.
Sikiliza ndugu mpendwa, rumu yangu iko mbinguni
Omwancho tegerera. Enyomba yane igoro ekare.
ambayo haitakuwa na baridi, hata sitakumbuka kujifunika, maana mwana kondoo atashughulika na hayo yote.
Etabe na bokendu. Naende gochindikoinyora kwetia. Ekiagera emani eng'ondi. Nachandekera yonsi.
Mimi nitaenda pale mbinguni kusherehekea kwa kuabudu
Inche ning'enda ari igoro. Gochengera ase okorasima.
wana na binti za mfalme.
Abana b'erwoti.
Jambo la pili, watu wote ambao ni waaminifu
Ring'ana ria kabere. Abantu bonsi bari bare abegenwa.
watawekwa wazi kutoka magonjwa,
Mbasiborwe korwa ase amarwaire.
hawatakuwa wagonjwa tena.
Mbakoba barwaire naende.
Maneno hayo unaposoma Isaya 33
Amang'ana ayo ekero ogosoma Isaya 33
mstari wa 24 inasema kweli watakaoshiriki ibada ya mbingu
efungo bya 24 igebateba amaene baria barasoa ase omosangerekano oria igoro
wataonekana wakamilifu, hakuna ugonjwa utawafika,
mbarorekane barabaikeranu borwaire mbokobaikera ekiagera ari igoro
maana pale mbinguni watakuwa na mti wa uzima
mbatware omote bw'obogima
utakaowapa matunda ya uponyaji.
oyo orabae amatunda y'okogwenia abana b'erwoti.
Wana na binti za mfalme. Kitabu cha Isaya 35
Egetabu gia Isaya 35 efungo 5 goika 5 na kemo egoteba
mstari wa 5 hadi wa 6 unasema, kila jicho la wale waliokuwa wapofu
kere eriso na bari bonsi barenge abanyabibe
wote watafunguliwa, vipofu watafunguliwa na wataweza kutazama.
mbaigorerwe ameuko neigorerwe naende mbarore
Hata wale ambao walikuwa ni viwete watapewa miguu ya kutembea, hawatategemea tena.
nonya bari barenge ebirema baegwa amagoro yogotarera naende mbagosobora.
Jambo la tatu, kule mbinguni itakuwa ni sehemu ya amani,
Ring'ana ria gatato ari igoro nebe ase omorembe,
itakuwa ni sehemu ya amani,
nebe ase omorembe,
a place of peace,
ase omorembe
pale ambapo kila mmoja wetu anahitaji kwenda.
ase kera oyomo oito aragani kogenda aiga ense morembe toiyo
Duniani hakuna amani. Hata ukienda kwa chifu
nokogendera omogambi erinde akoe omorembe
ili akupe amani, eti aongee kesi yako upate amani,
ng'erinde agambe ekina kiao nyore omorembe.
mume na mke kwa kotini,
Omosacha na omokungu aria ekoti
mnahitaji kutafuta amani.
muganeti korigia omorembe, morembe tori ense eye
Hakuna amani duniani, maana bahari kashachafuka,
ekiagera enyancha yochoganire, enyancha yochoganire, morembe toiyo naende emerindo ngochere naende gocha ase chimbero chinene
bahari imechafuka, haina amani tena. Mawimbi yanakuja tena, yanakuja kwa kishindo kutaka kupoteza maisha yetu.
erinde esirie obogima bwaito.
Ndugu mpendwa, kitabu cha Ufunuo 22
Omwanchwa egetabu kia Okobano kia 22 ekifungo 12 ari igoro
mstari wa 12. Pale mbinguni tutakuwa na mito
ntobarora nechindoche
zitakazotoa maji ya amani,
echiranyare korwa amache y'omorembe,
maji ya upendo,
amache y'obwanchani,
na wote tutashangilia mbinguni.
na twensi tochengere igoro.
Ndugu mpendwa, nina swali siku ya leo.
Omwanchwa ninde nokobori rituko ria rero ne norang'e
Je, uko tayari? Licha ya kuwa mawimbi yameharibika,
ee nonya emerindo yaichorire,
je, hata kama mawimbi yako makali
nonya emerindo ero emenge nenyancha yochoganire, ine norang'e
na bahari imechafuka, je, uko tayari
Omorari Yeso oyo na kobwatana nere gose ogenderete gokana
na kujiunga naye, ama bado umekataa? Eti ukubaliwi kubatizwa?
ng'a tibwancheiri obatiswe ekiagera mama nankaneti ng'a timbatiswa, omosacha one yankaneti
Mama yangu alinikataza eti nisibatizwe. Mume wangu alinikataza eti kwa sababu tunaenda dini nyingine.
eng'ase eng'encho tokogenda edini ende inene orange
Je, uko tayari kujiunga na huyu Yesu siku ya leo?
kobwatana na Yeso oyo rero.
Swali la pili, nataka niwahakikishie kwa kweli Yesu anakuja,
Okobori gwa kabere ntagete kobaenekeria ekeene Yeso nkoirana nekero arache
na atakapokuja atakupata kweli uko tayari
nakonyore korange ogende nere igoro gose ng'ai orabe
kuenda na yeye mbinguni, ama utakuwa wapi? Ataweza kukupea mwili mpya,
nako omobere omoyia
ama utaenda kushiriki katika kifo cha pili?
gose igo ogochi gosanga ase obokubori bwa kabere.
Ndugu mpendwa, nataka unisikilize.
Omwanchwa ngane tiontegerere igoro eri tokogenda, igoro eri tokogenda ne igoro y'omorembe eyebwate obomenyo bwaito tari obomenyo bw'ense eye.
Mbingu tunayoenda, mbingu tunayoenda ni mbingu ya amani ambayo ina makao yetu na sio makao ya duniani. Unajua makao ya duniani,
Momanyete obomenyo bw'ense eye
hata ujenge bungalow kubwa,
noagache ebungara enene noroche egoroba enene
hata ujenge ghorofa kubwa, inaseeka na inaanguka.
igekogota naende yagwa
Hata wakati mwingine inaanguka na watu.
na kero kende enyomba eywo ekobuna riagwera abanto kero kende mwaigwa ase amatangazo amang'ana ayio akoba
Huwa hata mnasikia kwa taarifa maneno yanayochipuka, huwa ati wetu watu walianguka na ghorofa wakakufa.
ng'asegete abanto mbagwa ase egoroba rero yabaiyeria yabaita korende obomenyo bwa igoro mang'ana ayio taiyo nase obomenyo bwa omorembe n'obomenyo bwa omorembe
Lakini makao ya mbingu hayana maneno kama hayo. Ni makao ya amani, ni makao ya amani. Na yeyote atakayefika mbinguni
nonde bwensi oraike igoro
hataonekana akiwa na huzuni,
takororekana ogechiri
lakini watakaobaki duniani
korende abaratigara ense mbarere mbaichane
watalia, watashangaa. Na hata kama ulikuwa mwimbaji wa ajabu kanisani,
naende nonya kwarenge omoteri bwogokumia ekanisa
utakimbia kwa Yesu ukisema,
nokominyoka ase Yeso gokomotebia
mimi nilikuwa mhubiri mzuri,
inche narenge omorandi omuya,
mimi nilikuwa mwimbaji mzuri, hata nikatengenezea kwaya zingine nyimbo,
inche narenge omoteri omuya, nonya abateri bande nkabaroseria amatera
nikawapeleka kwa studio wakarekodi,
nkabaira nonya ne studio bakabwata amariogi abo nyanchere ng'ende igoro.
niruhusu niende mbinguni. Lakini Yesu atakwambia, hata kama ulikuwa mwimbaji mzuri, unakumbuka vile ulikuwa mzinzi kanisani?
Korende Yeso nagotebia nonya kwarenge omoteri omuya nomanyete buna kwarenge omonyaka ekanisa
Unajua vile uliharibia wengine maisha,
nomanyete buna gwasareretie abande obogima na bono otaete kogenda igoro ereri
na sasa unataka kwenda mbingu gani? Mbinguni haihitaji wachawi,
igoro teganeti abarogi
inahitaji watu wenye mioyo safi.
igeganeti abanto bare ne chinkoro chindabu.
Ndugu mpendwa, siku ya leo ukitaka kujiunga na mbingu,
Omwanchwa rituko ria rero onye koganeti kobwatana na igoro tiga Yesu onsi
acha yote ya ulimwengu ili ushinde vita kuu,
erinde obwe esegi enene
vita hii ambayo inaongozwa na mwovu Shetani.
esegi eyekoragwa n'omobe Saitani
Lazima uitishe usaidizi kutoka mbinguni.
goika orangerie obokonyi korwa igoro
Pasipo mbinguni kujihusisha
onye igoro tekwetwanani ase chisegi chiao amaene tokobua.
katika vita vyako, hakika utashinda. Wengi wamejaribu, wanakimbia hapa na pale wakitaka kutajirika, wanagonga mwamba, wanaishia kutoa familia yao kafara,
Abange batemire baminyokiranaye banyora obonda batuomera bakorera korwa eamate yabe ekeng'wanso
wanaishia hata kutoa watoto wao kafara,
bakorera korwa nonya na abana babe ekeng'wanso
watoto wanatoa wazazi kafara.
abana barwa abaibori babe ekeng'wanso
Eti mzazi wakati wa umaskini,
ing'a omoibori engaki y'obotaka
wakati ulikuwa unang'ang'ana kusomesha watoto wako,
ekero kware gochandeka gosomia abana bao nkwarenge morwaire okwarenge buya nkwabwate mochando abana bao basomire bagendire omochie omonene abake bakanyora emeremo bono omong'ina oyo ochakire goichanda
haukuwa mgonjwa, ulikuwa vizuri kabisa, haukuwa na shida. Watoto wako wamesoma, wameenda mji mkuu, wachache wakapata kazi. Eti mama ameanza kupagawa, ameanza kuwa anafahamu,
bono ng'a tari buya igo
hata anajiongelesha kijijini,
bono kero kende akona gwekwani bweka
hautambui mawimbi yameharibika.
tomanyeti Tomanyeti n'enyancha yochoganire erinde omorerere Nyasaye
Hata ukamulilia Mwenyezi Mungu, ukahusisha maisha yako kwa Mwenyezi Mungu,
obwatani obogima bwao na Nyasaye otigaye ense.
ukaacha ya ulimwengu. Ndugu mpendwa, je, uko tayari?
Omwanchwa ne norange norange
Je, uko tayari? Hata unapoona vijiji vingi
ekero okorora ebinyoro ebinge
vile ambavyo watoto wanazaliwa,
buna abana ekero bakoiborwa
unaona kuna amani pale.
morembe noro amaene
Kwa kweli bahari imechafuka.
enyancha yochoganire erio bwesegi erio bwesegi
Ili ushinde vita, ili ushinde vita, hahitaji utembee na kifua,
teganeti otare n'obwenenu
hahitaji utembee na kiburi,
teganeti otare n'obwenenu
inahitaji utafute usaidizi mbinguni,
igo ganeti origie obokonyi korwa igoro
uweze kumuuliza Mungu kila siku.
erinde obori Nyasaye kera rituko korende igo ng'ichanete ekanisa ng'a nonya na abatura
Lakini nashangaa kanisani, hata hawa tuliomo hapa, na hata nikiweza kuuliza
naende ekero kende mbori
ni wangapi kwa kweli tunaomba kwa kweli kila siku,
mbarenga maene togosaba kera rituko igo oranyora aye ogokumia
utapata ni mambo ya ajabu. Eti unajua pastor, nilichoka nikajaribu kulala kidogo, kushtuka ni asubuhi, hati ni uchovu.
oranyore ng'a omorandi omaete naroka nkarara ake ekero nachia otaboka mani iga ng'arete eng'encho yokorosa iga ngokobori
Hata nikuulize, utaanzia na ombi gani?
ng'ai orachakere bono na gosaba ki
Ombi la usiku umalizie mchana ya asubuhi?
nogosaba kori gwatigerete gati botuko omanya gocha okwamana
Nataka niulize kanisa siku ya leo, ni wangapi wamewahi enda hoteli?
iga ngobaborie ekanisa rero mbarenga abana gochia hoteli mbarenga imokia amaboko abana gochia gochia endagera mbarenga abana koragera hoteli
Ni wangapi kwa ishara ya mikono? Ni wangapi wamewahi kula chakula hoteli? Ni wangapi wamewahi sahau kuomba kabla ya kula chakula cha hoteli?
mbarenga abana kweba gochia koragera endagera hoteli erinde tomateba ng'a norogendo tore gochia igoro.
Alafu unasema tuko safarini kwenda mbinguni. Ndugu mpendwa, swali lingine, ni wangapi huwa tunaomba tukipie kabla ya kula?
Omwanchwa okobori konde mbarenga tokoinyora twasaba totararagera
Na wengi wanasema kwamba tunaomba kabla ya kula.
abande bagoteba ng'a togosaba ekero tokoragera.
Je, swali langu ni wangapi wamewahi sahau
Okobori kwane mbarenga abana kweba
waombe baada ya kumaliza kula,
erinde basabe ekero bakorire koragera bamwirane Nyasaye mbuya mono batebi Nyasaye mbuya mono
wamshukuru Mungu, waambie Mungu ni asante, hata wakati nilikuwa nakula chakula hakikuniua, nimemaliza salama, asante Mungu wangu.
nonya na ekero nare koragera endagera eri teng'iteti nakorire buya mbuya mono Nyasaye.
Ni wangapi wamewahi sahau?
Mbarenga abana koinyora bakore erinde tomateba ng'a norogendo tore gochia igoro.
Alafu tuko safarini kwenda mbinguni. Ndugu mpendwa, ili ujihusishe na mbingu
Omwanchwa erio obwatane na igoro
inahitaji utie bidii,
iga eganetie
utie bidii, fanya kazi kwa bidii, soma kwa bidii.
eganetie okora omokia kora emeremo ase omokia soma ase omokia onye nomworokiwa takominyokera abang'ina baria abagotu takominyokera abang'ina baria abanene itegerera abangokoragereri bare
Kama ni mwanafunzi, acha kukimbilia sugar daddy, acha kukimbilia sugar mami. Sikiliza, hawa wanakulaani. Unapojihusisha kimapenzi na wao, wanakulaani, maisha yako hayataisha vizuri.
ekero ogochi gokora obosani barabwo igo bagokoragereri obogima bwao mbogokora buya iga ngogoteba
Hebu nikwambie, ili hata umalizie historia kama ya dada yetu,
erinde okore omogano buna oyo omosubati ominto
nataka tena nimuombee mazuri
igo nganeti naende mosabere amaya
ili amalize safari salama,
erinde akore orogendo buya
ajiunge na mumewe mtarajiwa salama.
erinde airane asang'ane na omong'ina oyo omosubati oyo oria aganeti eganeti osabe mono eganeti osabe mono osabe mono
Inastahili uombe, inastahili uombe sana, inastahili uombe sana, uombe sana. Bahari imechafuka,
enyancha yochoganire
vitu imeharibika,
ebinto byasarekire
ulimwengu hauna amani,
ense etebwati morembe
hata viongozi kanisani hawapendani.
nonya n'abarayi ekanisa mbanchaini maita rituko erimo
Unajua, siku moja sisi kanisani mwetu pastor,
aria ekanisa yaito omorandia
wilaya yetu moja, sitakwambia ni gani,
aria district yaito ya matiri goteba nereri
tulikuwa tukipika wakati wa church board,
igo tware goika engaki ya ekegambero gia ekanisa twarosia endagera abanto bonsi bari
tunapika chakula, watu wote wanakula. Kumbe
korende
mchungaji akakuja kanisani
omorisia ogocha ekanisa
akapata kulikuwa na ujanja ujanja,
agoteba ng'a oborimo gete mboro erinde ochaka kobeka amang'ana
akaanza kunyosha mambo. Wazee wa kanisa wakajipanga,
Abarisi b'ekanisa bakweroberi
Na akina mama wakajipanga vizuri.
na abang'ina nabaro beroberi
Wakasema, kwani huyu ndiye alikuwa atumu hapa? Huyu ndiye alikuwa atumu hapa?
nga nero oyo bweka orenge enkwana twaracha gokwana igagotosareria amang'ana igagotomworokia bakaroberia egento
Anataka kutuharibia mambo. Wacha tumuonyeshe. Wakapanga njama. Wakasema leo tunapoenda kula chakula,
rero igo buna tokogenda ase endagera
katika maziwa yake mala
ase amabere aria ya amaruranu obeka abanto
mumwekeka kitu ili akila anywe yale maziwa alale salama,
erio okoria anywa amabere aria erinda arara atimoke tagotochanda naende akabekerwa emeroberi egakorwa nayo naotiaria agaikera igango mbate
hawezi akatusumbua. Akawekewa mipango, ikapangwa na kwa kweli ikakamilika. Acha niwaambie, acha kucheza na watumishi wa Mwenyezi Mungu.
tagokorera abakoreri ba Nyasaye gosori.
Mungu ana maneno mazuri dhidi yao, amewapangia mema.
Nyasaye nabwate emeroberi emiya nabarabwo obarobereirie amaya.
Pastor alikuwa ameketi karibu na mlango
Omorandia oyu aikaransa ang'e akabekerwa amabere
na akawekewa maziwa, lakini akaendelea kula na mboga,
akagenderera kuragera ne chinyeni tararia tarakuna mabere aria tigetegerera oyo minto oyo amasa abarisi b'ekanisa
hajatumia maziwa yale. Sikiliza ndugu mpendwa, mmoja wa wazee wa kanisa akakimbia na alikuwa na njaa,
akaminyoka naende iga arenge na enchara gosoa iga agesieri
kuingia kwa mlango akasema, leteni pasta kikombe kingine.
agateba letera omorandia egekombe kende
Na alikuwa mmoja wa wale waliopanga.
na arenge oyo mase bari barubere akabogoria egekombe kia omorandi agakeimokia akairania egekombe okorire kere egento kung'utire erinde abang'ina bari bakamurangeria naende nigo kwanywa ngate naki eki twabegete omogaka oria akabuse taikiri nyagitari akagenda tegereraye
Akashika kikombe ya pasta, akainua juu, akarudisha kikombe kafu. Ndiposa wale kina mama wanamuita tena, ulikunywa? Hiyo ndio tulikuwa tumeweka. Mzee akagonga chini, hata hakufika hospitali, yeye akaenda. Sikiliza wewe, unapopangia mwenzako mabaya na amejiunga na mbingu, haumfanyii chochote.
ekero okorobereria oyo omino amabe na obwatanire na igoro aye tokomokorera kende tegerera iga ngotebie neri nari rirabe ria omoerio aari seito
Sikiliza, hata nikwambie hili, na hili litakuwa la mwisho. Pale nyumbani kwetu tukaanza kama vijana,
tugachaka buna abasae
tukakuja tukaanza kutengeneza chama ili tuendelee, tusaidie akina baba zetu, tusaidie akina mama zetu.
tukarosia ekeombe erinde togenderere tokonya abaibori baito tokonya abaibori baito barosire
Wamechoka. Unapata hata tunapokuwa na msiba
ekonyora ekero tobwate obokong'u
tunaanza kuchangisha pesa na hazitoshi.
twabachangi chibesa naende nchigoisani
Tukaanza kutafuta viongozi,
tugachaka korigia abarai
viongozi wakachaguliwa, nikiwa mmoja wao, nikawa katibu wao.
abarai bagachorwa inde oyomo obo inkaba omoriki obo
Tukaanza kutengeneza pesa, tukachangisha pesa, tukaanza kukuwa na maono ya kununua vitu.
tugachaka korosia chibesa tugasangereria chibesa tukaba n'oborori bw'okogora ebinto
Lakini kulikuwa na wazee walikuwa wameanzisha vikundi kama hivyo,
okorenda abagaka mbarenge okonyora bakorire ebiombe buna ebi basangereria chibesa chigoikande gati chiasira
wanakusanya pesa, zikifika njiani zinapotea tena, wanaanzisha chama upya.
naende bachaka oboyia bagatema
Wakajaribu. Napokuambia kwa historia,
ekero nkobatebia ase omogano
imekuwa hivyo kwa miaka 54 na hakuna kitu kilichofaulu.
yagendereire iga emiaka 54 kende getanakoba
Sasa sisi tulipokuja tukaanzisha, kwa kweli kilifaulu.
ekero nacha tugachaka amaene nkiabwete tukagura ebinto ebinge
Hata tumenunua vitu vingi. Kumbe wale wazee hawakufurahishwa.
bagaka bari mbachete bagokire ng'a nonya na ekenyoro kegogete naende bono bagoteba ng'a ebinto buya bire
Eti hata kijiji kinafurahia, hata kinahalalisha ndoa ya mtoto msichana na mtoto mvulana wa mwane.
bono nonya ne okonyuomana kwa omomura na omoiseke banyuomana
Hawa ni ndoa wa ndugu na dada.
aba na abara abamo
Mnaruhusu hata huyu msichana hajaoleka aende mbali,
moiseke taranyuomwa agenda andegeka na ng'ang'a abwete ekenyoro
ako kwa nyumba. Bahati mbaya akazalia kwa nyumba.
abwo abwete egesie eke bakanyorera omwana abo
Na kijana ni mvulana wa boma.
na omomura na oyo ang'a abwo
Eti hao watoto waoane.
ng'a abwo tiga banyuomane amang'ana aywo nkomekiarese na amaene
Does it make sense really? Kwa kweli hata sisi ambao tumejua neno,
nonya nintu bari tomanyete ring'ana
tulipoingia uongozini, hiyo ndio kitu ya kwanza tulimaliza.
ekero twasoborayo ekina kiegente egetang'ani twakorire
Tukatawanya hiyo ndoa vile ilikuwa inawezekana.
tugaseberanie okonyuomana okwo buna bateba
Licha ya kwamba walikuwa wamezaa watoto, tukawaambia haiwezekani.
nonya konya banyorire abana Aya takonyarekana.
This is a great taboo.
Aya iga tari kogenda na egetamaduni.
Lile jambo pastor alikufurahisha wazee wa nyumbani.
Ing'ana riri nigo ogete bagakabarika.
Siku moja wakapanga njama,
Rituko erimo bakaroberia
wakatuita viongozi wale tulioonekana kwamba tuko na kimbelembele,
bagaturangeria intwe abarai bari twarorekanete ng'a tore gochia ase amang'ana aya,
tunaendelea kusukuma maneno na yanaenda vizuri.
bari tware gosuma amang'ana aya agenda buya,
Wakaenda kijiji jirani,
bakagenda ase ekenyoro kebebekaine,
wakatupikia chakula kwa rafiki,
bagatoroseria endagera ase omosani, tukarangeriwa
na tukaitwa. Tukiwa njiani tukielekea, bahati mbaya nikapigiwa simu.
gotorora genda kogendo ase egesi ekebe nkarangerigwa na esimu
Mimi nawaambia mimi ni fundi wa simu.
nche ne omobundi bwa echisimu
Nikaenda kushughulikia customer.
ngagenda gokonya omonto omoteja na oyo tware komo nere omonyakerogo aye atangana inche ninkobwati ngaiko
Nikaambia huyu mwenye tulikuwa na yeye ambaye ndiye chairman, wewe tangulia, nitawafikia baadaye. Nikafika huko, nikapata customer,
nganyora oria oganete ogokonya tugakwana naye tugakorana ekero nachikogani gosoka naende oyo onde oganete ogokonywa agacha nangateba mbatarigererie TV yaye naende iga yarenge eganetie erigereri eTV eria egachaka gonchanda
tukaongea na yeye tukamalizana. Nikitaka kutoka, customer mwingine akakuja, akataka nimwangalie TV yake, tena ni kwa dharura. TV ikaanza kunisumbua. Najua yeye anajua wakati mwingine zikikataa zinasumbua sana.
ng'omanyete ekero eTV yangire gochanda sana tukagendera koyekorera emeremo
Tukaendelea kuishughulikia. Nikaambia wale mimi sitafika,
nkabatebia baria ekororekana tingoika karia endagera eri tororane ngaki ende bakaria endagera eri.
nyinyi kuleni, tutaonana wakati mwingine. Wakakula kile chakula. Mungu aliyeishi mbinguni,
Nyasaye oyo omenyete igoro
kumbe alinikinga ile siku.
nere onsibete rituko eri bari bariete endagera eri Nyasaye akabakonya
Wale waliokula kile chakula, Mungu akawasaidia. Waliishi hema wiki mbili,
bakamenya iga enyagitari ya hema chiwiki ibere ng'a bariete sumu
eti wamekula sumu. Bahari imechafuka,
enyancha yochoganire
lakini ambao wamejiunga na mbingu
korende bari babwatanire na igoro kende nkeri orabakorere oikio nakio ekina rituko ria rero
hakuna chenye utawafanyia. Huo ndio ukweli. Siku ya leo nataka nawe pia ujiunge na mbingu,
nganeti naye obwatane na igoro erinde onyare gotorigwa tiga amang'ana yense enyancha yochoganire
ndiposa upate kuokolewa. Acha maneno ya ulimwengu. Bahari imechafuka, ulimwengu haitakupa amani.
emse etegokoa morembe
Vita ikuishia pale,
esegi eri yaerere tare naende tekoerero
na vita itaishia pale ikiwa utaanza kukimbia na ulimwengu,
ekero orane kominyoka nense ekiagera enyancha yochoganire nekero eragoikere
maana bahari imechafuka. Na ikikufikia wewe mwenyewe, kama huna nguvu zinazotoka mbinguni,
onye tobwati chinguru chikorugoro amaene nekomere omwanchwa
kwa kweli itakumeza. Ndugu mpendwa, ni wangapi pamoja nami
mbarenge amo na inche
wanasema Mungu wetu atusaidie
bare bateba ng'a Nyasaye oito tigatokonye
ili tujiunge na kundi la mbingu?
erinde tobwatane na ekeombe kia igoro ase okoboko nare kobabori motenene motenene
Kwa ishara ya mikono. Naomba tusimame. Tusimame. Mwito wa pili.
okorangeri gwa kabere
Najua kunao wanaoingia kwenye ubatizo wakati huu,
nimbanyete ng'a mbaro bagosoa ase ebatisa ase engaki eye
na kwa kweli mchungaji yuko tayari katika hiyo kazi,
naende amaene omorandi ng'ang'are ase ogochi kobabatisa
lakini kuna yule ambaye anasema siku ya leo,
korende naro oyo goteba rituko ria rero
nami nahitaji nijiunge kundi la mbingu
enare kogani na inche mbwatane na ekeombe kia igoro goetera ase ebatiso toranyoru naye naye suka gocha
kupitia kwa ubatizo. Haujachelewa pia, nawe songa mbele. Uzuri kuna wageni wanaishi hapa,
amaene abageni bare bamenyete
hata naweza katoa nguo yangu
nabo ndabetari nonye chianga chiane erinde obatiserwe rero naye suka gocha suka gocha
ukabatiziwa siku ya leo. Nawe songa mbele, songa mbele. Yesu anakuhitaji mchana wa leo.
Yesu nakoganeti rituko ria rero
Kama unahitaji ubatizo wa wokovu
onye gotagete batiso yogotoreka goetera ase amache otute omobere omokoro erinde bwe oboigwa omobere omoyia enare kwabori motwe gocha nare kwabori motwe gocha nare kwabori motwe gocha
kupitia kwa maji, utupe mwili wa kizamani, upokeze mwili mpya. Naomba msonge mbele, naomba msonge mbele, naomba msonge mbele. Na hata wale ambao waliokuwa wamejitoa, nanyi naomba msonge mbele ili tuweze kuomba kwa pamoja.
nonya bari konyora mwerure na inwe nare goteba suka gocha erinde tosabamo Nyasaye abasesenie Nyasaye abasesenie
Mungu wetu aweze kuwabariki. Mungu wetu aweze kuwabariki. Mwito wa tatu na wa mwisho.
okorangeri kwa gatatu naende kwa omoerio Okorangeri kwa gatato naende kwa mweri.
Mwito wa Tatu na wa mwisho, baadhi yetu hapa
Ete gati yaita.
bahari ikashachafuka kati yetu,
Enyancha yochoganire gati yaito.
tuna matatizo kila siku, tunatazama mawimbi mbele yetu,
Ndore n'emechando. Ekera rituko tokorora emerindo bosio bwaito.
hata tumeahidiwa kufa,
Nonya twariereirwe ira yogokwa.
lakini hatujakufa, na tunahitaji kujiunga na mbingu
Korende ntorakwa. Naende ntoganeti kobwatana na igoro.
ili watupe nguvu tuweze kutembea na wao katika maisha yetu,
Erinde toegwe chinguru. Togende gotara nabwo ase obogima bwaito.
na hata matatizo yetu yakaisha.
Nonya na emechando yaitere.
Ndugu mpendwa, mchana wa siku ya leo, naomba pia nao usonge mbele ili Yesu atembee na wewe.
Omwanchwa. Omobaso oyo rero. Enare goteba naye osuke bosio. Erinde Yesu atare naye.
Wewe ni Mkristo, wewe unafanya kazi, lakini unahitaji mbingu ya kutembea na wewe.
Aye na omokristo. Ngokorora emeremo. Korende noganeti igoro etare naye.
Hata ukaondolewa magonjwa yanayokutatiza,
Erinde nonye na amarwaire agochandete arwo.
upendo usiokuwepo kwa familia urejee.
Obwanchani botaiyo ase amate boirane.
Songa pia nawe mbele.
Suka naye gocha bosio.
Niliwaambia kwamba unaposonga mbele
Nabatebeti ng'a ekero ogosuka bosio, igo okworokia okwegena.
unaonyesha imani, na unapoionyesha imani, hata ombi lako litajibiwa.
Na ekero okworokia okwegena, nonya na ogosaba kwao nkoiranerigwe.
Tulisoma juzi kutoka kwa Biblia,
Twasoma bwango korwa ase Biblia, getabu kia Mariko.
kitabu cha Mariko, Mariko 11 25 26.
Mariko 11, ebifungo 25 na 25 na kemo.
Yesu akawaambia, unapoomba amini kwamba itatendeka,
Yesu akabatebia, ekero ogosaba, egene ng'a naikerane, na amaene naikerane, naye nonyore.
na kwa kweli itatendeka na utapata. Lakini utakapokuwa ukiomba
Korende ekero orabe kogosaba,
na uko na jambo na mtu mwingine,
naende onyore nobwate ring'ana na omonto onde, igwa omwanchwa, omwabere ritang'ani.
sikiliza ndugu mpendwa, umsamehe kwanza, ili uweze nawe kusamehewa na Baba yetu aliye mbinguni.
Naye erio nonyare kwaberwa na Tata oito oyore igoro.
Mungu wetu aweze kuwabariki.
Nyasaye tiga abasesenie.
Mungu wetu aweze kuwabariki.
Nyasaye tiga abasesenie.
Nataka nimuite ndugu Charles
Nare komoboria oyo minto Charles,
aweze kusonga mbele kisha atuombee,
erinde asuke gochia atusabere,
kisha na pastor wetu atamaliza.
erio na pastor oito nakore.
Na hata sisi pia tunahitaji maombi.
Na intwe boigo ntoganetie amasabo,
Manake ninapotoka hapa
ekiagera ekero nkorwa,
ninaenda kambi lingine Nakuru.
ning'ende ekambi ende Nakuru.
Nitakapotoka Nakuru nitaenda kambi lingine ya Mokama.
Ekero ndaru Nakuru, ning'ende ekambi ende Kiamokama.
Nami pia nahitaji nguvu zinazotoka mbinguni
Na inche ninganeti chinguru chikorwa igoro,
ili iniongoze safarini.
erinde chindae ase orogendo oru.
Tubarikiwe kwa pamoja.
Tosesenigwa ase oboamo.
Elder Charles ataombea kundi hili na hata Mungu akawafungue,
Charles Omorisia, nasabere ekeombe eke, na Nyasaye atomete chinguru,
awape nguvu watembee katika shida,
abae chinguru gotara ase obokong'u obo,
hata kama mawimbi yamejaa, bahari imechafuka, awape ushindi kwa jina la Yesu.
nonye emerindo yabuchire, enyancha yochoganire, abae obobui ase erieta ria Yesu.
Pastor ni mchungaji, yeye ataombea wageni, atuweke wote katika mikononi mwa Yesu,
Omorandi oito nasabere abageni, atobeke twensi ase amaboko a Yesu, nonya mbari b'ebatiso,
na hata wa ubatizo, kisha ataenda na kazi nyingine katika ubatizaji.
erinde agende ase emeremo eywo ebatiso.
Langu limeisha, na nataka kusema hivi, makambi ya Nyahura mwaka 25 natangaza wazi yameisha siku ya leo.
Aya naerire, naende nagani goteba iga, chikambi chia Nyaura, omwaka bwa 25, igo ngokorari maiso marore, chiaerire rero.
Mungu wetu awabariki.
Nyasaye abasesenie.